Kidini lililoko katika eneo la Kambaa mjini Githunguri, kaunti ya Kiambu kwa jina Kenda Muihuru kwa mara nyingine limeangaziwa, si tu kutokana na madai ya awali ya vitendo visivyo halali, bali pia kutokana na maswali yanayoongezeka kuhusu imani, mafundisho na nafasi yake katika jamii ya kisasa. Ingawa kundi hilo linasisitiza kuwa ni harakati halali ya kidini iliyo na mizizi katika utamaduni wa Kiafrika, mashirika mengine ya kitamaduni na Kikristo sasa yanajitenga vikali na mienendo ya Kenda Muihuru. Mwandishi wetu Mike Kagongo anaangazia imani za Kenda Muihuru na mgawanyiko unaozidi kupanuka kati ya utamaduni, dini na sheria.
Midundo ya ngoma, nyimbo za ibada na taratibu za maombi zinafafanua mikusanyiko ya Jumamosi katika madhabahu iliyopo Kambaa, Githunguri, makazi ya kiroho ya wafuasi wa Kenda Muihuru, kundi linalojieleza kama harakati ya kidini inayojikita katika masuala ya kiroho ya jadi ya Kiafrika, likiwa na dhamira ya kuhifadhi kile wanachokiita njia za asili za mababu zao.
Ni tofauti sana kwa vile wengine wanafanya. Unaona? Kwa sababu sisi tunaangalia kama we ni msafi. Usafi ile ya roho, ile ya mtu kuwe mtakatifu.
Tunasema ni kurudisha, kurudi nyuma kidogo, tuangalie ni wapi tulipoteza steps zetu kama Wakikuyu.
Viongozi wanasema ibada yao ni ya kitamaduni, dhamira yao ni ya kiroho na muundo wao si wa kisiasa, wakiruhusu mtu yeyote wakiwemo wanasiasa kujiunga kama wanachama wa kawaida.
We were brought something to us. So, but when you got to learn our forefathers, what they used to do, their practices, which with time people have come misquoting them, associating us with other groups and other things that we don't do.
Pia wanasisitiza kuwa hawaungi mkono ukeketaji wa wanawake, wakisema ni kinyume cha sheria za Kenya.
Kuna mahali umesikia ati mtoto amekufa, ati kuna mahali ametahiriwa amekufa? Hakuna.
Us that are talking about being spiritual, us that are talking about kuwa watiifu, tutaenda kinyume na vile serikali inasema. So we do not even discuss those things.
Hata hivyo, wakati kundi hilo likijitetea, ukosoaji unaibuka kutoka kwa viongozi wa Kikristo na taasisi za kitamaduni zikiwemo Kiama Kia Ma, kundi la kitamaduni la Wakikuyu linalosema halishiriki imani ya dhehebu hilo.
Hatujasikia wakisoma Biblia na lakini watu wazee wa Kiama Kia Ma wanaongea na Biblia.
Wazee wa Kiama Kia Ma hawafanyi kazi kama chama hiyo ingine watanda Kenda Muihuru. Kenda Muihuru waendaga hata kwa maombi wakiwa na wasichana. Unaona, kunasemekana kuna wakati wanasema watu ni watahiri wanawake. Kwa Kikuyu tunaenda na serikali ile ina na mwongozo wa serikali.
Viongozi wa Kiama Kia Ma wanalaani vikali wanachosema ni mila hatarishi na zilizopitwa na wakati, wakisema utamaduni lazima ubadilike kulingana na nyakati na kuendana na sheria.
Kiama Kia Ma wako katika makanisa tofauti, kwa PCA, kwa Catholic, kila pahali. Na lakini wale wengine wanapigana na uamini wa kanisa, wakisema wengine hata wanaenda kutukana hata na kanisa, wanasema Maria alikuwa mumaraya. Hapana, kama sisi wa Catholic tunajua Maria alikuwa mzazi wa Yesu Kristo.
Miongoni mwa madai yenye utata mkubwa ni kwamba wanachama wanahitajika kuachana na ndoa zao za awali na kuingia katika mahusiano mapya ndani ya dhehebu hilo, hali inayozua maswali kuhusu uhuru wa binafsi na ushawishi wa kidini.
Kama bibi akikataa kuingia mambo ya Kenda Muihuru, anafukuzwa na anafukuzwa mpaka na watoto, anatafutiwa msichana mwingine, anakuja anatahiriwa, ndio huyo ndio anaonekana ndio anastahili kukaa kwa boma kwa sababu anaendana na mambo yenye hao wa Kenda Muihuru wanataka kufanya.
Lazima upige mtu na huwezi mpiga na kumsifu, lazima umharibie jina. Sasa hiyo maneno yote Ni ya kuharibu jina.
They are just myths and misconception of what we do. But when you take your time, sit down and get to know more about tradition. It's not only about the Kikuyu culture.
Viongozi wa makanisa ya Kipentekoste pia wamezungumzia suala hilo, wakionya kuwa ingawa uhuru wa kuabudu unalindwa, mafundisho ya kidini hayapaswi kupingana na sheria au kupotosha waumini.
Yale mambo ambayo wanafanya yanapotosha watu na kuwatoa katika njia za haki. Waweze kujua ya kwamba kuna Mungu aishie mbinguni, kwa sababu hata hao pia na vikundi vyao, wakati ambapo wanaenda pale kutoa kafara zao, wanajua na wanajua ya kwamba kuna Mungu.
Kiini cha yote haya ni mjadala mpana wa kitaifa. Je, utamaduni unaishia wapi na ni wapi sheria na maadili ya kisasa yanapaswa kuanza? Wakati Kenya ikiendelea kusawazisha suala hili nyeti, Kenda Muihuru inaendelea kuwa kitovu cha mjadala unaokua kwa kasi. Mjadala unaoendelea kuunda namna imani, utamaduni na sheria zinavyoishi pamoja katika jamii inayobadilika kila kuchao. Azimio la dhehebu hili sasa linasalia mikononi mwa waanzilishi pamoja na waumini wake hadi kufikia sasa, katika juhudi za kuhakikisha kwamba wanapasha na kuelimisha umma kuhusu wanachokiamini. Mike Kagwango, TV47, kutoka katika kaunti ya Kiambu.
Naam, mtazamaji, tuweke kando.